الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، سيدنا مولانا محمد، شجرة الأصل النوراني ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل خليقة الإنسان وأشرف صورة الإسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فمنه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم. Leo aya zetu zitaanza na uaminifu. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa min ahli alkitabi, na katika Mayahudi, man, kuna ambao, intamanhu biqintari, ikiwa utamwamini kwa lundo la mali. Qintar ni kilo 80 za dhahabu. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, wa min ahli alkitabi, na katika hawa ahlul kitabi, man, kuna ambao, intamanhu, ikiwa utamwamini wewe, biqintari, kwa chungu ya mali. Nayo qintar kwa lugha ya Kiarabu maana yake ni kilo 80 za dhahabu, na hilo ni kwa jambo dogo tu wa Arabuni, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijalia sahaba aitwaye Abdurrahman ibn Auf alipofariki, wakeze wanne wamepata thumuni ya mali, basi kila mmoja akapata kintar, kila mmoja akapata kilo 80 ya dhahabu. Alikuwa tajiri kiasi gani? Ikiwa thumuni tu 80 mara 4, sikwambii tena waliopata nusu au zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaeleza habari za ahlul kitabi hawa. Wa min ahli alkitabi man intamanu biqintarin, ay bimalin kathirin, kwa mali mengi, yuaddihi ilaik, atakurudishia siku ile unataka ile mali yako na wewe umeweka amana kwake, basi siku ile ile utapata. Liamanatihi, kutokana na uaminifu wake. Ka Abdullah ibn Salam, Kama Abdullah ibn Salam, audaahu rajulun, aliweka mtu kwake 1200 auqiyatan, wakia za dhahabu 1200, faadaha ilayhi, akampa siku alotaka. Wa minhum, na katika hawa ahlul kitabi, man, kuna wale ambao intaamanhu bidinarin, ukimwamini kwa dinari moja tu ambayo ni gramu 4.5, la yuaddihi ilaik, hawezi kukurejeshea. Likhianatihi, kwa khiana yake. Naye ni mtu mmoja anaitwa Ka'b ibn Ashraf. Huyu Ka'b ibn Ashraf alipewa dinari moja tu kumhifadhia mtu, kwamba yule mtu anakwenda na biashara, arudi atakuja kuchukua pesa yake. Basi kwa vile hamna ushahidi, aliporudi akamwambia, mimi hujanipa bwana, leta ushahidi wako. Maana alipompa alikuwa peke yake. Na Mayahudi wanasema katika vitabu vyao walivyovitunga, kuna vitabu kinaitwa Talmud. Talmud sio Taurati wala sio Injili, ni kitabu wameandika wenyewe Mayahudi. Ndani yake wanasema maneno kama haya, wanasema nahnu abdullah abnaullahi wa ahibau, sisi ni watoto wa Mungu na wapenzi wake. Wa jamiu ma fil ardhi milkun li abina, na chochote kilichopo katika ardhi ni milki ya baba yao. Na hapa baba yao maana yake wanamkusudia Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anaimiliki na wao ndo watoto, ndio warithi wenyewe. Kwa hiyo kila kitu ni chao. Wameandika tena, ayu ardhin watiat aqdamuna fanahnu ahaqqu biha, ardhi yoyote itakayokanyagwa na Myahudi, basi Myahudi ndo anastahiki zaidi ardhi ile kuliko wenyeji wa pale. Mambo hayo wameandika, na mengine ni katika vitabu vyao vya kisasa pia wameandika. Kwa hiyo ikiwa wewe una mali, wakiichukua wao ndo wanachukua mali yao. Wakikudhulumu wewe, maana yake wana haki wewe ya kukudhulumu. Hivi ndio walivyojiandikia wenyewe na walivyojipangia wenyewe. Maneno mengine wamesema, inna Allaha abaha lana mal, Mwenyezi Mungu ametuhalalishia mali zote zilizoko duniani. Mali ya kina nani? Ya man khalafa dinana, mtu ambaye hafuati dini ya Kiyahudi, basi huyo mali yake ni haki yetu, wanaweza akaichukua wakati wote. Na hizi ni katika itikadi zao pia, si maandishi tu, na ndivyo wanavyoitakidi. Kwa hiyo huyu Ka'b bin Ashraf, na maneno haya ni tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanaitakidi hivyo mpaka leo. Alipopewa ile dinari moja, madhal mwenyewe wakati atakapokuja kumdai hana ushahidi, basi yeye ndio mwenye kustahiki, hawezi kurudisha.
Wa minhum, na katika hao Mayahudi, man, kuna wale ambao intamanhu, ukimwamini wewe, bidinarin, kwa dinari moja tu, la yuaddihi ilaika, hawezi kukulipa, yani hawezi kukurejeshea wewe, li khianatihi, kwa khiana yake. Ukitaka kurudishie baada ya kumpa, illa ma dumta alaihi qaima, ila wewe hudumu umesimama unamdai muda wote. Yeye kila akifungua duka lake wewe ndio uko pale tu, mpaka akiuzika ndo ataamua kukupa. La tufariquhu, usimfariq. Famata faraktahu, ukimfariq, ankarahu, ataikataa. Ka Ka'b ibn al-Ashraf, kama Ka'b ibn al-Ashraf, huyu alikuwa ni mkubwa, tajiri mkubwa kule Khaybar. Istaudaahu Quraishun dinaran, Mkureishi mmoja alipeleka dinari moja tu kwake kwenda kuweka, fajahadahu, akaikataa. Moja nipa mimi, kalete ushahidi. Dhalika, hayo ya kuacha kulipa, biannahum, kwa sababu wao, qalu, wamesema, laisa alaina fil ummiyina sabil, sisi hatuna, yani hatuna sisi, fil ummiyina, katika hao Waarabu, sabilun, hatuna njia ya kupata madhambi hata tukanyang'anya mali. Listihlalihim dhulm, kwa kuhalalisha kwao dhulma, ya man khalafa dinahum, kwa mwenye kukhalifu dini yao. Bali wanasema mali yote iliyo duniani yao ni yao. Hawa walioishika wengine wasiokuwa Mayahudi, hawa wamewadhulumu wa Mayahudi, wenyewe ni wao. Kwa hiyo ikirudi kwao ndiyo haki yao wenyewe wanavyoona. Tena maneno hayo wananasabisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ndio ametuhalalishia hizo mali. Wayakuluna, na wanasema maneno hayo, ala Allahi alkadhiba, kumsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Mungu hakusema hivyo. Wahum ya'lamuna, na wao hali ya kuwa wanajua. Wasojua ni labda wale wadogo wadogo tu, lakini wale wa mabwanyenye wote wanajua habari hiyo. Bala, kwa nini iwe hivyo? Bali wanayo njia ya kulipa, lakini hawataki kumlipa mtu ambaye amewapa mali wao. Man aufa biahdihi, mwenye kutekeleza ahadi yake, yale aliyomwahidi Mwenyezi Mungu ya kutekeleza amana. Binadamu wote wamechukua ahadi hiyo, na Mayahudi pia wamechukua ahadi hiyo. Wataka, na kamcha Mungu, bitarki maasi, kwa kuacha maasi, wa amila taati, na akatekeleza taa, fa inna Allaha yuhibbul muttaqina, basi hapana shaka Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Fihi, katika hiyo mali wasidhulumu, na katika kutekeleza ahadi watekeleze kweli. Pale walipobadilisha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Taurati, Mwenyezi Mungu akateremsha, maana yake wale matajiri wa Kiyahudi pamoja na wale watawa wa Kiyahudi walikutana Khaibar, Wakaulizana wenyewe, na mara ya pili walikutana Madina mjini kule. Ahuwa huwa huyu mtume ndio yeye yule alotajwa kwenye vitabu vyetu? Wakajibizana wenyewe, huwa huwa ndio yeye huyu, sasa tumpinge. Maana akiwa ni mtume uongo haina haja kumpinga, utume wake ukadobomoka wenyewe. Lakini kwa vile mtume wa kweli tumpinge sisi, maana watu wanaamini sisi ndio tumeteremshiwa kitabu. Kwa hiyo tukimkataa sisi atakuwa hakubaliki na watu wote duniani. Hilo ndio lengo lao. Kwa hiyo walipofanya mkutano huo, kitu cha kwanza wakaamua zikusanywe Taurati na zifutwe sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mule, na gharama hizo wakatoa wale matajiri ili zifanywe na wale watawa. Basi Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yashtaruna, hapana shaka wale ambao wananunua, yani au wanauza, yastabdiluna, wanabadilisha, biahdi llahi, kwa ahdi ya Mwenyezi Mungu, ilaihim, iliyochukuliwa kwao, fil imani bin nabii, katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa adai amana, na kutekeleza amana ya kwamba yeye ametajwa ndani ya Taurati na Injili, wa aimanihim, na viapo vyao vya uongo, halfihim bihi, ni kuapa kwao kwa jina la Mwenyezi Mungu Taala aliyetukukia, kadhibina, hali ya kukadhibisha kwamba hakuna sifa za Mtume Muhammad ndani ya Taurati, hali ya kuwa zipo. Wamenunua kwa thamanan qalila, kwa thamani ndogo ya kidunia. Ulaika la khalaqa lahum, hao basi hawatakuwa na fungu la thawabu kwa amali zote walizozifanya, wameshaziharibu. Lahum, kupata wao, fil akhira, akhira, wala yukallimuhum Allah, wala Mwenyezi Mungu hatuwasemesha siku ya Kiyama kwa ghadhabu alizonazo juu yao. Wala yanduru ilaihim, wala hawatawaangalia kwa rehma, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatawataharisha, yani kuwatakasa. Wala hum adhabun alim, na wao wana adhabu yenye kutia uchungu kweli kweli. Haya ni mambo matano. Jambo la kwanza, watu hawa Mayahudi waliotajwa hapa, ulaika la khalaqa lahum, hao hawana fungu, namba moja, siku ya Kiyama la thawabu fil akhirati. La pili, wala yukallimuhum Allahu, wala Mwenyezi Mungu hatawasemesha kwa neno. Namba tatu, wala yanduru ilaihim, wala Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa rehma yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Namba nne, wala yuzakihim, wala hatowatakasa siku ya Kiyama. Wala hum adhabun alim, na wao wana imewathibitikia adhabu yenye kutia uchungu. Haya mambo matano ni kwa ajili ya kuficha sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuapa viapo vya uongo na kuacha uaminifu. Wa in minhum, na wapo katika hao ahlul kitabi, yani Mayahudi, la fariqan, wako kundi, Ka'b ibn al-Ashrafi, kama vile Ka'b ibn Ashrafi, yaluna alsinatahum bilkitabi, wanabadilisha ndimi zao Katika kuisoma ile Taurati, pale wanapofikia kwenye sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hubadilisha isisikike, hutoa sauti kama vile si lugha yao. Ya'tifunahu anil manzili ila ma harafuhu, wanabadilisha kile kisomo chao nyumbani kwao ili watu wa nyumbani wasisikie. Min na'ti nabii, katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu ndani yake wanaongeza na maneno mengine wanayotaka wao wakati wanabadilisha. Litahsabuhu, ili upate kuiona, minal kitabi, kwamba imo ndani ya kitabu, allazi anzala Allah, alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, yale mambo wanayoyaongeza. Wama huwa minal kitab, na hali ya kuwa hayamo ndani ya kitabu. Wayakuluna, na wanasema wao Mayahudi, huwa min indillahi, haya yatokana na Mungu. Wama huwa min indillahi, na hali ya kuwa si yenye kutoka kwa Mungu. Wayakuluna, na wanasema kwa kukusudia, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, alkadhiba, kwa kumsingizia Mungu kasema hivi. Wa hum ya'lamuna, na hali ya kuwa wanajua kwamba huu ni uongo. Wanajua nini? Annahum kadhibuna, kwamba wao ni waongo. Kisha imeteremka aya za mbele hapa kuhusu wale manaswara wa Najirani, walitoka kule Najirani, kisha wakasema anna Isa amarahum, kwamba Mtume Isa amewaamrisha an yattakhidhuhu rabban, wamfanye kuwa ni Mungu, au lima talaba baadhi almuslimina, yani hawa wanamwabudu Mtume Isa na wanasema sisi hatuabudu sababu yoyote nyingine ila kwa vile yeye mwenyewe kasema kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na tumwabudu. Basi Mwenyezi Mungu anawajibu, ma kana yambaghi, haitakikani kwa mtu yoyote, libasharin, kwa mtu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba, kuwa Mwenyezi Mungu amemteremshia kitabu, walhukma, na ufahamu katika sheria, wanubuwata, na utume. Thumma yakula, kisha akaruhusiwa kusema, linnasi, kuambia watu, kunu ibadan li, nyie kuweni waja wangu, muniabudu mimi, min dunillahi, kinyume cha Mungu. Walakin, lakini mitume na waloshushiwa kitabu haswa na walopewa hukumu za kisheria, yakulu huwa wanasema hivi, kunu rabbaniyina, kuweni nyie watawa wa Mungu, yani mwenye kumfuata Mwenyezi Mungu amri zake, bima kuntum ta'lamuna, kwa hayo mliokuja jua nyie, au tuallimuna alkitaba, kutokana na hayo ambayo mnafundisha kitabu, wa bima kuntum tadrusun, na kwa hayo mnajifunza nyie, basi mwabuduni Mungu. Hayo ndio maneno wanayosema mitume. Mitume hawezi kusema kwamba mimi sasa nishapanda, nishafika daraja, sasa mimi mniabudu mimi.
badili ya Mungu. Wala yaamurukum, wala hawaamrisheni nyie, an tattakhidhu almalaikata, kuwafanya malaika, wanabiyina, na mitume, arbaban, kuwafanya miungu. Hakuna mahali ambapo mtume anaweza kusema hivyo kwamba malaika na mitume wanastahiki kuabudiwa. Hawezi kusema maneno hayo, wala hawaamrishi hayo. Kama takhadhati swabia, asili yake swabigha, kama hawa wanaoitwa swabia wanaabudu malaika. Katika kundi la Mayahudi kuna kundi linaitwa swabia, kazi yao kuabudu malaika. Walyahudi, na Mayahudi wanamwabudu Uzair, Wanaswara na Manaswara wanamwabudu Isa. Swali linakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ayamurukum bilkufri, hivi mitume wanakuamrisheni nyie ukafiri? Baada idh antum muslimun, baada nyie kusilimu. Inawezekana hilo? Haliwezekani. La, hapana, mitume hawezi kuamrisha hivyo. Mitume kazi yao ni kuwavuta watu wakasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, wakatekeleza ibada na wakamwabudu Mungu mmoja bila ya kumshirikisha, na wakakubali kwamba yule anayewaambia maneno yale kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna dina inda Allahi alislam. Ikiwa wote watafuata amri zile za Mwenyezi Mungu, dini zote jina lake itaitwa Uislamu, kutoka kwa Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini walipokhalifu ndio wamezua majina mapya. Tutaishia hapa inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuendelee na kipande chetu cha mbele. Tumeishia aya ya 80 na leo Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kusoma habari za uaminifu kwamba hutokea baadhi ya Mayahudi kama Abdullah ibn Salama amesilimu akawa ni mwaminifu, na Ka'b ibn Ashraf na wenziwe hawakusilimu, hawaaminiki hata kwa thamani ndogo, na yule anaaminika kwa thamani kubwa kabisa. Kisha tukasoma wale ambao wanauza dini yao kwa ajili ya dunia ya mtu mwingine, kwamba wanabadilisha sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Taurati na Injili ili wapate kununua kwa hayo wanayofanya thamani ndogo tu, wapate thamani ndogo. Tena katika hao Mayahudi kuna wale ambao wanabadilisha ndimi zao wakiingia ndani ya majumba yao na kuongeza maneno ili yahesabike maneno hayo yanatokana na Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hayatokani na Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amewafanya wao kuwa ni watoto wake na wapenzi wake na mali zote duniani ni haki yao. Na mwisho tukaeleza habari ya wale ambao wanawafanya malaika na nani na mitume kuwafanya miungu. Katika kundi vile vile la Kiyahudi, mitume hawaamrishi hayo, mitume wanaamrisha uadilifu.
Wanaamrisha kumcha Mungu, wanaamrisha kumwabudu Mungu mmoja peke yake. Hawaamrishi mitume kuabudiwa wao wala malaika. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kufuata amri za Mwenyezi Mungu na tuepuke makatazo yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.